Tu kwamba kanda maalum ya polisi Dar es Salaam imetimiza wajibu wake kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini sikukuu za Idi Mosi na Idi Pili zimeenda vizuri kabisa. Hakuna matukio makubwa yaliyoripotiwa katika kipindi chote cha mfungo, lakini hata hiyo sikukuu yenyewe ya Eid al-Fitr ambayo imefanyika Idi Mosi, hapo iliswaliwa hapo Mnazi Mmoja, lakini kitaifa ilikuwa kule Tanga. Siku zote Idi Mosi, Idi Pili, mambo yalikuwa shwari. Watu wameendelea kuendelea na mapumziko kwa maana ya kusherehekea katika kumbi za starehe, lakini kwenye fukwe za bahari vijana walifurika, watu wa umri mbalimbali walikwenda kule, lakini kwa namna ambavyo jeshi la polisi lilikuwa limejipanga, mambo yalikwenda salama salimini. Tumemaliza tukiwa hatuna matukio ya vifo vya kusababishwa na uhalifu au vifo kusababishwa na ajali za vyombo vya moto barabarani. Kwa hiyo kupitia hili East African Television nichukue fursa hii kuwapongeza watu wote wanaokaa Dar es Salaam kwa namna ambavyo walitii sheria bila kusubiri kushurutishwa. Kumbuka kabla sherehe hizo nilitokea nikaomba Watanzania kujiepusha na matendo ambayo ni ya kihalifu, lakini utoaji wa taarifa kwamba taarifa zitolewe, wanapoona kitu waseme kitu, na kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa. Matokeo yake ni haya chanya kwamba tuko salama salimini, na sisi kwa kuwa swala la ulinzi na usalama ni la kudumu, si tu kwamba sikukuu imeisha alafu sasa ndio uhalifu uanze. Tutaendelea kusimama, tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kupitia wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama ngazi ya mkoa, lakini ngazi ya wilaya hizi tano zinazounda kanda maalum ya Dar es Salaam. Tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa.